Alhamdulillah ala kulli ni'ma wassalatu wassalam bila inqita'i ala nabiyil huda warahma sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa mustafana wa maulana Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nitangulize pia kwa Kiswahili kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwingi wa kutuneemesha kwa neema zake mbalimbali, lakini kuhusu neema hii ya kutukusanya katika nyumba yake hii, miongoni mwa nyumba zake, ambapo tunaingia moja kwa moja kwamba hivi sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaja na waliokuwa watukufu zaidi huko, kwamba watizameni wale wamekaa katika nyumba miongoni mwa nyumba zangu, hakuna kilichowaweka pale isipokuwa kushughulikia kutafuta radhi zangu. Mwenyezi Mungu atupe radhi zake. Lakini pia nimswalie kipenzi chake na kipenzi chetu, mtume wake wa mwisho kabisa, bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bwana ambaye pamoja na tabu nyingi, misukosuko, changamoto, vikwazo, lakini kamwe hakurudi nyuma katika kuhakikisha ujumbe aliopewa na Mwenyezi Mungu umetufika, na alhamdulillah umetufika katika njia nzuri kiasi tunaonekana tumekaa hapa katika sura hii ambayo akitokea yeye atasema alhamdulillah. Lakini pia ni washukuru wale wote walioandaa jambo kubwa kama hili katika wakati ambapo ulimwengu kila unayemuona anashughulika na hilo analoona yeye ni bora zaidi. Hakuna anayefikiria kutoa wakati wake siku ya Jumatatu kama hii ya leo kushughulikia hili, bali anashughulika na maandazi yake, matogwa yake, embe, nazi, vurugu nyinginezo. Kwa hiyo wale wote waliofikiria hili kwamba tukutane hapa, Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Binafsi mie ni washukuru na nyie wakina mama ambao mna mambo mengi sana kama alivyosema Sheikh Mziwanda, mkayaacha hayo yote mkasema hapana, kuna radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuzikimbilie. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Kabla ya kujibu walionitaka babangu kuhusiana na Uislamu unasemaje juu ya mtu kudai haki yake, hususan wakina mama kudai haki zao za mahari kwa waume waliowaoa ndani ya ndoa au baada ya ndoa, na mimi nijazie kidogo pale alipomaliza kakaangu Sheikh Mziwanda kuhusiana na nafasi ya mwanamke. Nitajibu lile swali kwa namna Mwenyezi Mungu atakayeniwafikisha, na wanachuoni hapa wapo watajazia jazia, lakini nianze na hapa kwenye nafasi ya mwanamke. Mimi ndio nilimuita babangu Sheikh, niseme kabla ya kuwapa wakina mama nafasi ya kuuliza, na nina uzoefu, najua mtakachokiuliza, najua maswali mengi yatatawala juu ya ndoa zenu tu na namna wanaume wanavyowafanya. Tutakaa mpaka kesho hapo hapo tu, hilo nalijua, lakini nimesema ipatikane mada angalau ya uchokozi, nayo ni muhimu sana katika wakati tuliokuwa nao, ya kuzungumzia nafasi ya mwanamke. Man alima makanahu faqad naja. Imam Ali karramallahu wajhahu wa radhiyallahu anhu, yeye ndo aliyosema maneno haya, japokuwa wengine wanasema ameyasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man alima makanahu faqad naja, mtu aliyoitambua nafasi yake, mtu aliyejitambua nafasi aliyowekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha haya ya kilimwengu mafupi, akaitumia, Mtu huyo ameokoka. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Mtihani mkubwa uliokuwepo sio kwa akina mama tu, hata kwa akina baba na hata katika baadhi ya mashehe, kutoijua nafasi yaliyowekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio baadhi ya wakati unaweza ukamwona mtu unapata wasiwasi naye, huyu shekhe au mgambo au nani, umjui mtu, tazama vizuri utaona. Nitoe mfano, mimi imamu wa msikiti mmoja mdogo kule Dar es Salaam unaitwa Kichangani. Kishawahi kunijia mtu anataka kunitoa katika nafasi ambayo nimeweka, ananiambia kwa njia ambayo inataka utumie akili kubwa. Anambia, shehe, mimi nimesoma, kataja nchi moja ya Ulaya, imenitoka kidogo, lakini nimerudi, nilichokisomea na ujuzi wa kutengeneza viroba vya sukari au mchele au ngano. Nimerudi sasa, nimekuja hapa nataka unisaidie kunipeleka kwa Sheikh Salum Bakhresa ili mimi nipate nafasi ya kumuuzia viroba. Yeye kasomea kutengeneza, lakini kanijia mimi imamu wa Samia Allahu liman hamida ndio nimpeleke kule. Hebu tizama, kama akili sio nzuri, si unaweza kuacha kazi yako? Na mashaka wengi wanaacha. Nikaambia, bwana wewe, mimi Bakhresa hanijui kwa hilo. Kweli anawezekana ananijua, lakini hanijui. Nikienda kule atakuwa na wasiwasi na mimi, sasa huyu shehe au mchuuzi? Kwa sababu loophole aliyotumia yule mtu, umaarufu mdogo nilokuwa nao kwamba huyu anajulikana na anaaminika, akienda kwa Bakhresa huyu viroba vitanunuliwa. Hiyo kazi yangu. Mashehe wengi wanafeli. Kwa hiyo kuna jambo muhimu sana la kujitambua, kuielewa mtu nafasi yake, hususan akina mama wengi hawaijui nafasi yao. Lakini tatizo linazidi kuwa kubwa pale yanapotokea makundi na baadhi ya watu na fikra ya kulichagiza hilo na kuliongeza, kuwatoa wanawake kuijua nafasi yao. Kuna makundi maalum na mapesa yanatumika kumtoa mwanamke katika nafasi yake. A, wanawake wenyewe wengi hawaijui nafasi yao. Mbili, mbaya zaidi, yako au upo mkakati maalumu wa kumtoa mwanamke katika nafasi yake. Ndio tatizo tulokuwa nalo. Kwa hiyo inatakiwa hasa kila leo, kila wakati mwanamke aambiwe nafasi yake na yapigwe vita zile fikra za kuwatoa wanawake katika nafasi yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila mtu, kila pote, kila kundi ameliweka katika nafasi yake. Kazi zake anasema mwenyewe, wa rabbuka yakhluqu ma yashau wa yakhtar. Mwenyezi Mungu anaumba atakacho. Mungu kuniumba mimi mwanamme, kukuumba wewe mwanamke, haya ni matashi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba nani awe mwanamme, nani awe mwanamke, ni matashi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hakuishia hapo, wayakhtar, mwanamme huyu awe nani? Mganga, shekhe, mpiga debe, mchimba madini, ikhtiyari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni uchaguzi wake. Na mwanamke huyu kaumbwa awe nani? Kuna somo linatakiwa likusudiwe hasa, waambiwe watu, bwana, nafasi yako wewe ni hii, nafasi yako ni. Takupeni mfano mmoja katika mashehe zangu aliwahi kunipa kisa hiko, Sheikh Samiri na Said Mwakam, nisikilizeni. Alinipa kisa hichi mmoja katika mashehe zangu. Sasa kulikuwa na watoto wamekwenda kusoma kwa mmoja wa mashehe. Walipofika akawasomesha kwa muda aliotaka awasomeshe na kwa kiasi alichokitaka, level manake ya wale iwafikie. Baadaye umefika wakati wa kuwaruhusu kwenda makwao na ilmu zao, akawaambia, lakini kabla hamjaanza kufanya kazi ya kusomesha hichi mlichokisoma kwangu, Mkirudi kila mmoja akifika kwao kwanza akafanye kazi ya baba yake. Msalini Mtume Muhammad. Mmesoma na mshajua vizuri na mnarudi sasa, lakini kila mmoja akifika kabla ya kusomesha alifu ba aliyosoma kwangu, hiyo swarfa, hiyo balagha, hiyo fiqhi, hiyo nini sijui, kwanza afanye kazi ya babake japo kwa miezi 6, kisha akae. Mashehe wa zamani wakarudi. Kuna wawili waliowakuta wazee wao, wakawaulizia, mzee, kazi gani? Sasa mimi kazi nilokusomeshea ni hii bwana, mimi navua samaki. Vipi sasa? Shekhe kanambia kabla ya kufungua madrasa nataka ufanye kazi yako. Kabla fanya. Na wazee wa zamani walikuwa wapingi maneno ya mashekhe. Nenda kavue. Mwingine, mimi kazi yangu tunaijua bwana, mkulima. Kwa nini sasa? Shekhe anambia nifanye kazi yako. Kalime. Mmoja maal asafi shadidi, tuseme hivyo, maskini hakuwahi kumuona baba yake. Alikufa baba yake, yeye hajazaliwa, yupo katika tumbo la mamake mpaka anazaliwa, baba kishakufa zamani, mpaka anapelekwa kwa yule shekhe, baba yake kishakufa, kumuona na hakujua baba yake alifanya kazi gani, na karudi na mtihani huu. Kwa hiyo lazima amuulize mama kwanza, mama, hivi mzee alikuwa anafanya kazi gani? Akaambia nitakujibu mwanangu. Napokea kisa hichi kwa mmoja katika mashehe zangu, Usikitafute katika kitabu. Sisi itikadi yetu alilmu ma fi sudur, tunapokea ilmu kutoka katika vifua vya wazee wetu moja kwa moja. Mama, mzee alikuwa akifanya kazi gani mamangu? Ambaye nitakwambia. Muda uko unaenda kila siku, kila leo, mpaka mtoto anajua mama unanichelewesha. Na kucheleweshaje? Sasa mimi nataka kusomesha. Mimi si usomeshe. Siwezi kusomesha kwa sababu shekhe alinilea kwa umri wote na alonipa hicho cha kusomesha kataka nisisomeshe kabla sijafanya kazi ya babangu. Akaambia huiwezi. Siwezi. Takuwaje? Huwezi. Bwana niambie, mimi nitakwambia. Siku hiyo akamtafutia siku nzuri jioni, akaambia nikwambie kwa nini huwezi kazi ya babako? Baba yako alikuwa mwizi. Msalie Mtume Muhammad. Baba yako alikuwa unaweza ifanya. Subhanallah. Ikabidi shekhe keshasema na sisi kama mimi bwana, mimi kauli ya shekhe wangu ina nguvu kabla ya Qur'ani na hadithi. Mimi hoja kubwa. Shekhe kasemaje? Kule tuliposoma sisi kwa tunaitwa shekhe kanena. Shekhe, na imetusaidia mpaka leo tumekuwa kina Walidi, alhamdulillah. Kwa nini? Kwa kujua kwamba pamoja na ubinadamu, lakini kwa ikhlasi aliyokuwa nayo hawezi kuniambia kisichonifaa cha hovyo hovyo. Hapana. Sasa basi, lakini hili lina shubha ndani yake, wizi. Na mimi nimesoma juu ya uharamu wa mama, akamwambia hata kifo cha babako sababu yake wizi, alichomwa moto. Kabidi afunge safari kwenda kumfuata shekhe kumuuliza. Pale ananiambia riwaya zilikuwa mbili. Moja, alipofika kule kijijini aliposomea alikuta shekhe kishakufa. Ya pili, alimkuta shekhe yuko hai, akamwambia nimekwambia kafanye. Kwani niliposema kazi nilikuwa sijui kama kuna kazi ya wizi. Arrizqu inda alqaumi ma bihi intufi wa qila la bal ma mulik wa ma tubi fayarzuqu Allahu alhalala fa'lama wa yarzuqu almakruha walmuharrama. Nenda kafanye. Kamsomea ubeti katika Jauharatu Tauhid. Arrizqu inda alqaumi ma bihi intufi wa qila la bal ma mulik wa ma tubi. Mahala hapa wayarzuqu Allahu alhalala qala wayarzuqu almakruha walmuharrama. Tumsalini mtume wetu Muhammad. Nenda kafanye. Akenda arudi, ndio nifanye kazi ya wizi mimi.
Minhaji imelala kitwani, Fathul Muini ipo kitwani, Riyadhu Salihin naiogelea, naweza mwanzo mwisho, niibe. Mzee hapa vipi hapa? Siku moja nikamjia sasa, mimi nitaiba, lakini nataka niibe pigo takatifu moja tu. Nimepokea jamani, narudia tena hapa, narudia rudia, nimepokea kutoka kwa mmoja wa mashehe zangu, na msisahau lengo langu kila mmoja aijue nafasi yake, msiwaze vingine. Sasa mimi nitaenda kuiba Ikulu dharura, eh? Mimi nitakwenda kuiba Ikulu eh. Basi bwana akatafuta njia, na yule mtu alikuwa kututi ilmu, akapenya penya, akaingia Ikulu tena, akaenda mpaka katika hazina ya mfalme wakati ule, akakaa. Kuingia katika hazina ya yule mfalme akapata ajabu sana, akakuta kuna dhahabu nyingi ya kutosha, fedha ya kutosha, almasi, hakuna jauhara au kito miongoni mwa vito vya kilimwengu hamna mle. Akasema bwana tajiri mkubwa sana. Akili ikaenda katika alichokisomea. Huyu ikiwa anatoa zaka, umeona sasa, huyu inaonekana atoi zaka huyu, na kama anatoa zaka huyu nisabu yake ni kiasi gani na fungu ni lipi? Akaanza kufanya kazi yake aliyosomea bila ya kujua na kujisahau kama aliingia mle kuiba. Akaanza kupiga hesabu ya zaka ya kila kilichokuwepo mle, piga piga piga, usiku wa manane kaingia, piga piga mpaka kutamaki, wakati wa swala alfajiri umefika. Wakati wa swala kwanza, ngoja ni swali. Kajisahau kama yuko Ikulu katika hazina ya mfalme, kaadhini mle mle, piga ijazi moja mbaya sana, Allahu akbar, Allahu akbar, Ikulu. Askari wanatamaki, kuna adhana haijawahi kusikiwapo mle ndani, tena katika benki ya bwana mkubwa. Wanataka kumkamata. Mfalme anambia msimkamate, mwacheni. Cha kujiuliza, kaingiaje huyo humu na kwa nini anaadhini? Wapumbavu, kwanza nyinyi ndio mkamatwe. Nimepokea kutoka kwa mmoja wa nanukuu, mimi nanukuu, lakini inanisaidia katika maisha yangu kitu hichi. Kakamatwa wale askari, na yeye mfalme akamwambia nileteni huyo, nileteni. Alitetemeka. Nikamwambia usitetemeke baba, tulia. Tena kijana mdogo, vipi hapa? Mbona? Akatoa kisa chake. Ilikuwa hivi hivi mpaka nimeingia hapa. Sasa baba ulishafanikiwa, umeingia, kwa nini usibe ukatoka? Akasema unajua nilipoingia mle ndani imeingia fikra kwamba wewe hutoi zaka. Hutoi? Sasa naye nikaanza kupigia hesabu. Nikamwambia ala, kazi ni kweli, mimi sina mtu wa kunipigia hesabu mambo ya zaka. Kuanzia leo wewe ni waziri wangu wa mambo ya zaka. Na darasa utasomesha humu. Mswalie Mtume Muhammad. Nafasi wakina mama, miongoni mwa mtihani mliokuwa nao wengi, nafasi yenu maskini haijui, ima kwa kutopatikana mihadhara ya mara kwa mara, au inapatikana mnaidharau, au kwa sababu ya kutekwa na wimbi la kilimwengu la hizo muasasati na taasisi zinazowataka nyinyi mtoke katika nafasi yenu ambayo amewekwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanamke, dunia tuliokuwa nayo sasa inamrudisha kule kwamba zamani alikuwa anaonekana mwanamke si kitu chochote, bidhaa tu au chini ya bidhaa. Mashaka atakuja kueleza Qur'ani inaelezaje namna ilivyokuwa. Sema wazi kabisa, zamani mtu alikuwa anaona aibu kusema huyu binti yangu, huyu ni nani? Hajiachii tena. Anapokuwa mkewe ana ujauzito, anamuhamisha kabisa nyumbani, akampeleka mashambani, akamtengezea kijibanda kidogo, akamchimbia na shimo. E bwana, utajifungulia hapa, ikiwa wa kiume niletee, lakini wa kike mwenzio mfukie hapo hapo, usije. Ndio ilivyokuwa hivyo. Unaweza kuona kama habari za paukwa, lakini ilifanyika hivyo, wakauliwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kalitoa hilo mpaka leo mwanamke akawekwa nafasi ile.
Kitizama Qur'ani, nafasi aliyopewa mwanamke alivyosema Sheikh Mziwanda inatuzidi sisi. Hata hilo neno arrijalu qawwamuna lisiwatishe, ndio lenu nyie. Arrijalu qawwamuna ala lisiwatishe. Kuna baadhi ya wanawake linawatisha na kuna baadhi ya wanaume wanalitumia vibaya. Kumbe lile ni kwa sababu yenu nyie. Arrijalu qawwamuna ala nisa ni lao, kwamba sisi tumeletwa kwa ajili ya kuwalea, kuwasimamia, kuwaongoza. Tena kila wakati mwambie mumeo, wewe bwana ni kawamu kwangu, tizama hicho kitu, simamia hiyo moja katika haki zako, huko unakonipeleka siko, sio kawamuna piga piga. Sawa sawa. Kuna kisa pia kingine nimekipokea kwa rijalu qawwamuna, sitaki kukileta hapa sasa hivi, baadaye nikipata nafasi nitachomeka. Nimetaka kuonyesha hilo kwanza na muijue nafasi yenu kubwa sana. Hata hichi kipande hichi alichosema shekhe hapa cha kwamba litaskunu ilaiha, mimi siingii kule katika majazi akili wala nini. Chukua neno tu la wazi wazi, nyinyi kwa ajili ya kuwatuliza hawa mashehe na wengine. Mmoja katika wanachuoni anasema ukitaka kujua faida ya hiyo, mtafute shekhe, hata Sheikh Kiungiza babangu, mtafute vizuri kabisa, mtafute, mtembelee nyumbani siku ambayo mama yupo, mtembelee. Alafu tafuta tafuta vizia siku ambayo mama hayupo nyumbani kwa siku tatu tu, wewe nenda siku ya nne. Utashangaa, unaweza kusema hizi ni nyumba mbili tofauti, ile ya mwanzo na hii ya sasa. Hii ya pili ukienda wakati mama hayupo utashangaa, utaona soksi ya shekhe iko katika friji, kiatu kiko juu ya kitanda, sawa sawa, msaafu uko jikoni, kachoka nini sasa, mwenye nyumba hayupo. Nauliza, hivi shekhe, kumbe yule ndio kule tunaimuona au kidogo siku hizi hakuji? Litaskunu ilaiha, imetumika ila, narudi kidogo, kwa sababu vurugu za kila mwanamume umjuayo ukomo wake ni kwa mwanamke. Lazima akomee pale, hana ujanja kabisa, asomeshe ta, lakini akishamaliza akirudi nyumbani amkute wa kumtuliza. Mbaya zaidi, kama nilivyosema, kuna watu wanawatoa wanawake katika nafasi zao, badala ya mwanamke kutumia nafasi hiyo aliyopewa na Mwenyezi Mungu ya kumtuliza yule kawamu wake, eti anataka yeye atulizwe. Sasa mimi bwana sina utulivu katika ndoa ile. Nani wa kukutuliza mama? Ndoa zote sisi mashehe tunaulizwa kila siku, nasema wazi, ni mume wangu, lakini sioni hasa kama ndio nafasi hasa ya ndoa. Naona sijapata nafasi, sijaolewa mimi. Wewe ndio wa kutengeneza hiyo ndoa. Yeye mume anazuia, wewe tengeneza. Amsika alaika zaujaka, mume kazi yake kukuzuia wewe usiondoke. Amsika alaika, mume afanye kazi ya kukusababu namna mlivyo. Mwanamke kabla ya kuolewa anataka kuolewa, baada tu ya kuolewa anataka kuachika. Si naeleweka? Ndio tunaishi. Kabla ya kuolewa mwanamke anaitafuta ndoa kwa udi na uvumba, atapanda atashuka, lakini akiolewa tu siku ya tatu niache. Nimeswali na bwana mmoja msikiti wa Kichangani, hiyo wake mtu mzima wa miaka mingi anaweza kunizaa. Siku moja nimeswali naye katika swala ya alasiri, kabla ya kutoa salamu tuko atahiyatu, kasonya. Kasonya sonya kubwa, mimi siwezi kuipata ndani ya nini ya swala. Nimetoka namuuliza mzee, uko sasa? Sasa niko poa. Vipi mama? Yeye huko vizuri. Kwa nini? Nikamwambia nimekusikia umesonya ndani ya tashahudi ya mwisho. Kwa kweli? Akacheka. Nimeambiwa neno leo nyumbani, mama yako naye zaidi ya miaka 40 hajaniambia neno hilo, kaniambia leo. Neno gani? Hapa siri yangu. Mnamtoa mtu mpaka kwenye swala, wakati yeye anatakiwa ndani ya swala atulie zaidi kwa sababu yako. Tumeelewana?
Hapa kuna somo zito, usicheke na kusaidia mama, na msaidie kila anayosikia. Usiwe na kusema kwamba mimi mume wangu anitulizi, siyo kazi yake. Man alima makanahu faqad naja. Sio wewe ndio ufanye kila aina ya njia yule akutulize, na unao uwezo huo Mwenyezi Mungu amekupa. Mtume Muhammad anamtaja Bibi Khadija, anamtaja mama yetu kwa sifa hiyo tu kwamba aliweza kuni sirudii yule msamiati mmoja mmoja kwamba alinipa wakati watu wameninyima, alinipokea wakati watu wamenifukuza. Ukichukua yale yote, maana yake aliweza kunituliza katika wakati mgumu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezaliwa yatima na akapewa jambo gumu zito, jambo la dawa sio jambo la kawaida. Hawa wanaofanya kazi ya dawa hawa sio mchezo, wana kazi ngumu. Kapewa maskini kazi ile, ili hali yeye hakuona malezi fulani ya baba au ya mama, akalelewa hivyo tu, lakini akapewa mtu akatulia, na anamtaja hivyo mpaka anakufa. Mtume akimtaja Mama Khadija anamtaja namna alivyoweza kumtuliza. Wewe akutulize nani? Nafasi yenu hiyo. Sina haja ya kwenda huko sana, nimeona nijazie pale swali kwamba mwanamke anayo nafasi.